Na kama naweza kueleza tu kidogo yaliyojiri. Makamishna wapya, tume hiyo mpya inasema kwamba itaendesha uchaguzi mkuu ujao wa Agosti kwa njia ya uhuru na haki, na wanasema kwamba hawataegemea upande wowote. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amewaagiza Wakenya wengi ambao hawajajisajili kama wapiga kura kujitokeza kwa wingi na kuhakikisha kwamba wamechukua kura, na wale ambao pia bado hawajachukua vitambulisho vyao kuchukua vitambulisho, na pia wahakikishe kwamba wamejiandikisha kupiga kura mwezi wa Agosti katika uchaguzi mkuu ujao. Amehakikisha kwamba uchaguzi huo utakuwa wa huru na wa haki, na Wakenya wasiwe na wasiwasi wowote, na pande zote za kisiasa zisiwe na wasiwasi. Amesema kwamba kutakuwa na majadiliano kabambe na pande zote za kisiasa kuhusu shughuli zote za uchaguzi na shughuli zote za IEBC. Ukikumbuka kwamba haswa kuna ile sheria ambayo ilikuwa inatoa njia mbadala ya kuendesha shughuli iwapo mfumo wa teknolojia ambao uko kwenye sheria ambao ulikuwa kwenye sheria wa awali hautafanya kazi, na anasema kwamba atajadiliana na pande zote za kisiasa kuhakikisha kwamba sheria ama kila chochote ambacho tume hiyo inafanya, kila mwanasiasa yeyote ama pande zote za kisiasa zinakubaliana nayo. Pia IEBC imeomba kuhakikisha kwamba wale wote ambao watakaogombea uchaguzi mkuu ujao wawe ni watu wenye maadili mema, wawe ni watu waadilifu, ndiposa Wakenya wapate kuchagua viongozi ambao watakuwa na maadili mema ili kuongoza nchi na kuongoza maeneo kama vile kaunti na wadi kwa njia bora. IEBC pia imetakiwa kuwa na uadilifu ili Wakenya wote na ile pande zote za kisiasa ziwe na imani na tume hiyo, ukikumbuka kwamba tume ambayo inaondoka kwa sababu upande wa upinzani hasa haukuwa na imani na tume hiyo, ikisema kwamba iwapo ni tume hiyo ambayo ingeendesha uchaguzi mkuu wa Agosti basi ingependelea ama ingeegemea upande wa serikali. Hivyo basi jaji mkuu aliagiza tume ya IEBC isiegemee upande wowote na iwe na uadilifu, ndiposa Wakenya wawe na imani nao na pande zote za kisiasa ziwe na imani na tume hiyo. Jamila.
Huyo ni Andrew Ochieng akitupasha moja kwa moja kwamba makamishna wa IEBC pamoja na mwenyekiti wao wanaapishwa rasmi leo tayari kwa uchaguzi mkuu mwezi wa 8 mwaka huu baadaye baadaye. Lakini leo hii ndani ya NTV Sasa, kawaida yake unajua ni spoti na burudani, ndio maana yake Ijumaa Kuu. Na leo hii basi tutaangalia masuala muhimu sana makubwa, na ndani washafika, jua akifika tena inakuwa raha sana. Yuko Julius Ndegwa, huyu ni katibu mkuu wa PAK. Karibu sana.
Asante sana.
Amekaa karibu na yeye Sako Kobako ni aliyekuwa nahodha na mlinda lango wa Gor Mahia, wale mabingwa mara 14. Jerim Onyango yuko ndani sasa hivi, amesema kwamba weka glovu chini, ende kuangalia masuala mengine muhimu sana, utajua baadaye. Karibu sana.
Asante.
Upande wangu wa kulia yupo Vincent Voyo. Huyu ni kijana ambaye kwa kweli akiangalia masuala yake ya spoti anachambua kiustadi. Yuko ndani pia, karibu sana.
Nashukuru, asante.
Tukikaa chini nitakuwa moto wa kuotea mbali, maana tutaangalia masuala ya Rio, masuala ya SOYA, masuala ya Afconi na masuala mengine muhimu sana ya burudani. Kwa hiyo nakwenda moja kwa moja hadi kwake Jamila.
Asante sana Makori, nimesikia ukitaja kwamba mtazungumzia masuala ya AFCON. Mimi swali langu ni moja tu, mbona mabao hayafungwi kwa wingi? Mbona tunatoka sare ya 1-1? Nafikiri 2-1, nafikiri ndo mabao yaliyofungwa mengi kabisa katika mechi. Natarajia kwamba mtajadili masuala hayo katika majadiliano yenu, na pia kama ulivyotaja tuzo ya SOYA, maswali yameibuka. Je, Vivian Cheruiyot alifaa kupewa tuzo kuu mbali na kupewa tuzo ya kinadada? Ndio, alishinda, aliletea Kenya umaarufu mkubwa ulimwenguni kwa kushinda medali hiyo ya dhahabu. Mtazamaji, swali hilo ndo tunakuuliza hii leo katika NTV Sasa. Je, Vivian Cheruiyot alipasa kushinda tuzo hiyo katika tuzo za SOYA zilizoandaliwa jana usiku? Usisahau pia kulikuwa na wengine wengi ambao walituzwa. Tutaangazia hayo katika majadiliano yetu ya Joshua Makori hii leo katika NTV Sasa. Na pia nilikuarifu hapo awali kuwa tunao mwanamuziki ambaye atakuja hapa, Femi One, naarifiwa kwamba ana kibao kipya atakizindua hapa hapa katika NTV Sasa. Mbali na hayo, tutakuwa na udaku sasa, tutazungumzia masuala yanayoendelea katika burudani. Mbali na hayo, tunarejea na mengi zaidi hivi punde katika Mikiki Mikiki.
Kabla ya kuelekea moja kwa moja kwa mahojiano yetu hii leo, hebu tuangalie kwa kifupi tu jinsi mambo yalivyokuwa jana usiku katika tuzo za SOYA.
Vivian Cheruiyot.
Vivian Cheruiyot!
Congratulations, Vivian. She is the finest of Kenya for the year 2016.
Here is the winner for Sports Personality of the Year, Vivian Cheruiyot.
Wow. Accompanied by Tergat and also Sylvia Molinge.
June.
This is Vivian Cheruiyot's turn. And what a proud moment for her and the Kenyans. The first woman from her nation to take the 5,000 metre.
Vivian followed it up by becoming a 5,000 meter gold medalist as well as a silver medalist in the 10,000 meters.
Okay, thank you. Vivian, did you imagine you'd become the sports personality of the year 2016? I want to challenge the upcoming athletes that if Vivian is still getting awards in SOYA Awards since 17 years ago, where is the young athletes? Last year it was really a fantastic year to me because for those 17 years, I've been looking for gold medal in Olympics, and finally I got it in 5,000.
We're in the company of champions, so everyone is a champion, but the Sportsman of the Year is Eliud Kipchoge.
What a year for Eliud medals and closed Kenya's record Olympics campaign in seconds to glory. The two-time London Marathon.
May I beg all of you to wish me luck as I prepare to go beyond the human limitation by involving myself to the project Breaking Two, which will see me running a marathon under 2 hours.
Tunamtakia kila laheri katika azma yake. Anataka kukimbia mbio za marathon katika chini ya muda wa saa 2. Kama unavyoona Eliud Kipchoge alikotoka na alivyo sasa, mimi naona ataweza. Unaonaje Makori?
Unajua Eliud Kipchoge katika mashindano ya Rio yale ya Olimpiki, ilikuwa siku ya mwisho kabisa ndio fungasha turejee kwetu, akawa kwamba anashinda ile marathon.
No. No.
Yaani ni kijana ambaye kwa kweli anajituma kabisa, umri wake umesonga songa, lakini bado misuli yake inamkubali.
Kijana mzee. Ni kijana mzee. Asante sana Makori, endelea na mahojiano.
Asante sana. Wajua leo sasa mjadala wetu babu kubwa siku ya leo ni SOYA, ndio tuingie Rio, tuende Afconi, tuone inakuwaje. Na Jerry Monyango leo hii atatuweka bayana kwamba mbona ameamua soka kando, aingie masuala mengine muhimu sana, naingia siasa. Atatuambia anataka kuwania kiti gani na mbona ameamua kwamba tosha kandanda, manake bado naona mwili unamkubali. Amesimama michumani kama nahodha akisaidia Gor Mahia kushinda taji mara tatu ikifuatana mwaka 2013, mwaka 2014 na mwaka 2015 kwa mpigo. Akasema kwamba sasa nadhani ameachivu. Wale waliokwenda skuli watakuambia kwamba amefanikiwa sana. Ilete ndani Julius Ndegwa ambaye kwa kweli ni jamaa ambaye kwa kweli anaangalia masuala ya riadha na hata kuwatetea wale wanariadha wakati inafika dhulma inatokea. Kashfa ya Rio utaingia pale, lakini moja kwa moja tuanzie SOYA. Vivian Cheruiyot, muite Pocket Rocket, akawa kwamba yeye ndiye msichana bora ama binti bora mwaka 2016 katika tuzo za SOYA. Ikawa kwamba haijatosha, wakaamua kwamba yeye ndio kwa jumla ndiye mshindi, akawapikwa kwa wabwawa wote waliokuwa wanawania ile tuzo. Alistahili Vivian.
Ya, naam, kwangu nasema kwa ukamilifu ya kwamba alistahili. Na pia ningependa kushukuru ile jopo la kuamua nani ambaye amefanya vizuri katika ile performance kwa ya mwaka wa 2017. Nikiangalia Vivian Cheruiyot, yeye ni mtu ambaye ama ni mwanariadha ambaye amekuwa na ile uzoefu ya kuvumilia hata katika mazoezi. Tukiangazia kwamba yeye kwanza alikuwa katika ile maternity leave, aliweza kujifungua, na katika kujifungua, unajua si watu wengi wakijipata nafasi ya kujifungua, unakaa hiyo miaka 2 bila kufanya chochote, alafu unarudi kwa kishindo. Nafikiri hiyo ni jambo ambao pia wale walikuwa na amua ushindi wake, nafikiri waliangalia pia wakaona yeye amekuwa mtu ambaye amevumilia kwa muda, Onyesha ulimwengu ya kwamba impossible is nothing. Hata kama umekuwa mahali fulani ambao umepata, unajua tunasema tukipata jeraha, kama jeraha labda katika mazoezi, mtu anaenda bila kurudi. Lakini labda yeye kulinganisha jeraha na labda hiyo kiwango ya kusema umepata mtoto, nafikiri hiyo ni kiwango ya miaka 2. Na ukiangalia miaka 2, yeye ameweza sasa kuvumilia na kusema nataka Olympic ya 2016 kabla labda miaka iendaende nilikuwa nimepata hiyo dhahabu. Na nafikiri akaweka kwa akili yake na ikakua, pia Mungu amemsaidia na ikakua hivyo.
Shikilia kabisa, manake sitaki utoe kauli yako, sitaki utoe kauli yako. Manake Larry yuko maeneo ya ng'ambo kidogo, anafuatilia masuala ya kiuchumi. Tunakwenda angalau atuambie mawili matatu, nini kimejiri hii leo Larry.
Joshua, tuko hapa kwenye kongamano la dunia kuhusu uchumi ambapo wafanyi biashara, viongozi wa kisiasa na pia viongozi wa uchumi wamekuwa wakizungumza kuanzia Jumatatu kuhusu uchumi wa dunia na jinsi dunia inavyoendeshwa. Na leo ni siku muhimu kwa sababu leo hii rais mpya wa Marekani Donald Trump ataapishwa, na wengi wamekuwa wakizungumza kuhusu dunia itakuwa vipi katika dunia hii ambapo inaongozwa na Donald Trump, kwa sababu unajua kwamba Marekani ndio nchi yenye ushawishi zaidi duniani kote. Wamekuwa wakizungumza kuhusu dunia ambayo ataiongoza Donald Trump, na wengi wanaogopa kwamba labda kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kwa mfano, Kenya ina mazungumzo na Marekani katika ile wanaita AGOA ama African Growth Opportunity Act, ili bidhaa zetu ziweze kuuzwa Marekani, lakini labda Donald Trump atakuja hapa na aseme sivyo. Wengi ambao wamezungumza hapa ni pamoja na Rais wa Uchina Xi Jinping, alikuwa hapa siku mbili zilizopita. Hiyo jana Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May alikuja hapa pia akazungumza, akasema kwamba ingawa walitoka kwenye Jumuiya ya Mataifa ya Uropa ama European Union, bado Uingereza iko tayari kufanya biashara na dunia yote. Marais wa Afrika ambao wamekuwa hapa ni pamoja na Rais wa Rwanda Paul Kagame, na kulikuwa na pia naibu wa rais wa Afrika Kusini. Viongozi wa Kenya ambao tumewaona hapa ni gavana wa Benki Kuu Patrick Njoroge na pia waziri wa masuala ya uchumi ama Trade na Industrialization Aden Mohamed, ambao tulizungumza naye jana, tutazungumza naye tena pia leo kuona ni kwamba ama kumuuliza ni yapi ambayo Kenya itanufaika kutoka kwenye mkutano kama huu. Wengi, kuna pia viongozi wa uchumi kama James Mwaura tulikutana na yeye hapa, Maina Kiai tulikutana na yeye hapa pia, na kuna wengine wengi ambao wako hapa wanazungumza katika vikao tofauti, kwa sababu hii ndo mkutano mkubwa zaidi duniani ambao watu wanakuja hapa kuzungumza kuhusu uchumi na biashara wa dunia. Na leo katika NTV Tonight na labda pia kwenye NTV jioni tutakuwa na mengi zaidi. Joshua.
Asante sana Larry kwa shughuli kuntu hiyo. Baadaye saa 1 jioni na saa 3 basi ataweka hewani ambayo yatakuwa yametokea. Turejee hapa tulikokuwa, ni kwamba leo tumekuuliza tu swali kwamba Vivian Cheruiyot alitosha kwa mwanaspoti bora kabisa mwaka 2016. Hashtag yetu ni ile tu moja, NTV Sasa. Leta matwiti, mimina, Jamila atasoma baadeni. Tulikuwa kwa swala moja muhimu sana kwamba Vivian Cheruiyot
Shida. Kuna London ambaye alikimbia 2:3. Unaona? Alikimbia 2:3, Kipsang akamfuata na 2:3 tena. Ambaye sasa hiyo 2:30 2305 I think. Hapo sasa Kipchoge alipofika pale mita 100 na baki ama 50, yeye akaslow down akaanza kusalimia wananchi. Nina shida.
akajisahau kidogo, laiti angalikwenda,
Akasema kwamba hiyo unaona sasa kama bio sasa ile wakati umeangalia nyuma ama uteme mate chini kidogo, yani ufanye jambo ambalo sio kawaida, kuna ile momentum huwa inapungua.
muda unachanika. Kweli.
Sawa na
Sasa hapo, lakini hiyo Olympic sasa hakuwa anakimbia kwa sababu ya wakati, alikuwa anakimbia tu apate dhahabu, na ndio maana hata ile time ya Olympic haikuwa inakaribia ile record
ndio.
Kweli.
ukilinganisha na ile ya London Marathon.
Yeye alistahili kwa maoni yako kama mwanaspoti bora wa kiume.
Ndio alistahili.
Alistahili kabisa, maanake ukiangalia kurejesha nishani ya dhahabu nyumbani katika mbio za masafa marefu katika michezo ya Olimpiki ni kitu ambacho si cha kubezwa, ni kitu kikubwa hicho. Na ukiangalia pia Eliud amekuwa na msururu mzuri katika mbio tofauti tofauti kule ughaibuni. Kwa hivyo ni mwanariadha ambaye amejituma zaidi kuweza kuhakikisha kwamba pia Kenya inarejea katika jukwaa la kimataifa hasa katika ulingo wa mbio ndefu. Kwa hivyo Eliud Kipchoge kwa upande wangu alistahili tuzo hilo.
Jeremy, umemwona sana yule mwana Halima Adam wa timu ya taifa ya kandanda ya kinadada Harambee Starlets. Jana ametuzwa kama mwanasoka bora anayekuwa kwa kasi. Yaani ni kama anatoa ahadi kwamba miaka ijayo atatesa. Alistahili kwa maoni yako?
Kwangu alistahili. Sio yeye peke yake, bali timu yote ilistahili kupewa kitu.
Manake ilituzwa timu nzima kama timu bora kabisa ya kike.
Yeah, ukiona season iliyopita walikuwa na performance nzuri sana. Kila mtu alikuwa anajitolea na tunakaa kujua ya kuwa hawa wanadada wetu wakipewa muda mzuri, wakipewa nafasi nzuri, wakipata mazoezi mzuri, najua watafika mbali. Tuliona jinsi ambavyo walicheza friendly na timu ya Egypt hapa. Walionyesha matokeo nzuri. Wakaenda kucheza na Cameroon huko nje, Nigeria. Ndio hawako mbali sana, lakini walionyesha ya kuwa tukiweza kuwa vizuri, tukifanya mazoezi ambayo inafaa, then tukafika hapo mahali inafaa tufike.
Shirikisho la tenisi limetuzwa kama miongoni mwa mashirikisho bora kabisa nchini Kenya. Walitosha wana tenisi.
Sijui ni mbinu ipi ambayo ilitumiwa kuweza kutathmini ubora wa mashirikisho. Lakini nafikiri ili shirikisho liwe bora ni kuweka mikakati. Kwa mfano kuweka ratiba, viwango vya mashindano, jinsi ambavyo wanaandaa, na tumeona shirikisho hilo likiweza kusimamia vizuri hasa mashindano ambayo yanachezwa humu nchini ya wazi Kenya Open. Na kwa hivyo kwa kiwango fulani walistahili, japo sijajua kwamba walitumia mbinu ipi kuweza kuchuja mashirikisho mengine.
Sumgong amesemwa sana kwamba angestahili angalau kitu kidogo.
Sumkong. Nafikiri vile nimesema hapo, unajua hata mimi nasema wale walikuwa, unajua hii katika ubainifu ya mchezaji bora katika riadha inakuwa shida kidogo. Manake ukiangalia Sumkong pia ameweza kushinda mbio mbili mfululizo, iwepo London na Olympic, kama vile Kipchoge, ambapo sasa ikakuwa sasa changamoto kwamba kama Kipchoge alishinda pia London na Olympic, Sumkong pia akashinda London na Olympic. Nafikiri walikuwa wanatie that position. Lakini huyu Vivian Cheruiyot sasa akakuja akaibuka mshindi. Lazima tuweze kuangalia katika nchi kama Rudisha jana sasa. Rudisha hakupata taji lote ambaye alikuwa run up. Unaona, alikuwa anapata position mbili ama tatu.
Kweli.
Kwa sababu gani? Hata kama aliweza kushinda hiyo taji la hiyo dhahabu ya mita 800. Bado unakuta kuna ile mvutano. Hautuwezi patia kila mtu zawadi. Lakini sasa katika kuangalia ile, tusiangalie kuhusu consistency. Tukiangalia kuhusu consistency ya performance, tutakuta tunaweza kupata wakimbiaji kama 10 ambao wengine wamekuwa consistent na wamekuwa sasa wamevumilia na wameshinda mbio tatu mfululizo. Lakini hapo tunaangalia nini? Huyu baada ya kuwa consistency watu wamekuwa wengi, jambo gani tutaangalia? Labda kwa vile nakaangalia huyu amekuwa ametoka mahali ambaye amejifungua akapata mahali ya kupumzika. Labda Sumkong naye amekuwa pale kwa mazoezi. So nafikiri ndio maana Sumkong hata kama angepata nafasi ya nakumbuka hata ile ingine ya last time ya Gala Award hakufanikiwa.
Kweli.
Lakini pia yeye nafikiri ako katika mahali ambapo anaweza kuwa anang'ang'ania ile taji na Vivian na ile Kipchoge pia.
Tukihitimisha hii shughuli ya SOYA ni kwamba Jose Openda, kocha mkuu wa ile Telkom Orange, ametuzwa kama kocha bora mwaka 2017
Ndio, kweli anafanya kazi nzuri, alistahili kupata taji hilo.
na ameiongoza kushinda taji lao la 9.
Maanake ukiangalia hivi juzi taji la 9 tena amenyakua hapa nyumbani, akafika fainali, akacharaza watu pale City Park. Sasa hivi nafikiri ni mkufunzi ambaye amepita kiwango cha taifa la Kenya, sasa hivi ni kocha wa kimataifa. Tukizungumzia masuala ya magongo. Kwa hivyo Penda nafikiri sasa hivi Kujaribu tu kuangalia mashindano ya ulimwengu atafanya vipi na Telecom Orange. Lakini hapa katika bara Afrika ama kweli ametetea hadhi ya taifa la Kenya.
Tukiachana na masuala ya SOYA ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma Bwana Keriako Tobiko alipendekeza kwamba waziri wa spoti Daktari Hassan Wario na katibu mkuu Richard Ekai waweze kushtakiwa kwa kashfa iliyoandama timu ya taifa katika mashindano ya Olimpiki. Na Rais Uhuru Kenyatta akiwa katika ikulu ndogo ile ya Mombasa alitoa kauli yake ile ya fungasha kwa mwaka 2016 tuingia 2017. Hiyo kauli yake tuisikie alisema nini, na alisisitiza kwamba wale ambao watapatikana na hatia mkondo wa sheria utawaandama. Tuisikie.
One pending matter from 2016 concerns the management of our team at the Rio Olympics. I have received the findings, which have two sets of recommendations. One is reform of the sport, including the criteria for team selection for major events. Secondly, the Director of Public Prosecutions is reviewing the file in order to decide whether evidence exists to take further action on the top leadership of the sports ministry. We promised accountability, and someone will be held to account.
Ile ripoti ya kamati ya uchunguzi ilisema kwamba takriban shilingi milioni 200 zilibadhiriwa. Wewe kwa maoni yako, safari hii haki itatendeka?
Joshua, acha niseme kitu moja. Mimi niko na imani moja ya kwamba na huwa nasema kila wakati, wale viongozi ambao wanasumbua nchi katika sekta za michezo, wale ambao wamepatikana na hiyo kashifa, ikiweko hata kama ni waziri, hata kama ni PS, hata kama ni director, yeyote ambaye amehusika, niko na imani ya kwamba wote watapelekwa mahali ambayo inastahili wapelekwe, kwa sababu hatuwezi kuwa tunasema tunalaumu kama wakimbiaji. Kwa mfano, riadha inakuanga ni kitu ambayo ni binafsi, ni bidii yako mwenyewe.
Kweli.
Lakini sasa hao watu wana take advantage kwa sababu gani? Nafikiri bwana rafiki yangu hapa akiwa katika upande ya kandanda, hawa wanaongea kuhusu teamwork, na kwamba mwingine hasipokuweko, hata mashabiki wataanza kusema huyu asipokuweko tutambua kwa chini.
Kweli. Lakini kwa riadha ni juhudi binafsi.
Kwa riadha binafsi mwenyewe, unaweza enda mazoezi yako usiku, unaweza enda mazoezi yako saa 7 mchana, bora tu lengo lako ni ushindi. Na ndio maana unakuta katika riadha mambo mengi yanafanyika chini chini chini, bila mtu kufikiria nani ambaye atashughulikia mkimbiaji aweze kuperform pale. Haya, shida ingine, nakumbuka sisi kama PAK mwaka wa 2015 baada ya kufunga ile ofisi tukilalamika mambo ya ufisadi, mambo mbaya mbaya, tuliandika kwa waziri MOU, tukapeleka kwa, tukapatia bwana PS, tukakopi to the ministry, tukakopi kwa Sport Kenya, ule mkataba wa maelewano sasa, ambapo hata bunge ambapo wanafaa wakae chini waangalie kabla ya Rio ifanyike.
Ule mkataba wa maelewano.
Na ninge
Kwa hiyo nasema kwamba ile swala imetokea kule Rio ni kitu ambacho kwa kweli kingezuilika.
iko ndani ya ile kingezuilika, lakini kwa hiyo ignorance ya waziri, ignorance ya bwana PS, ignorance ya wale ambao wanahusika katika masuala ya uongozi katika sport, wakaignore. Tukapeleka hata kwa NOC, tukapatia bwana Soi, ndio hii yenu msome, FK Paul msome hii mambo ambayo tunataka irekebishwe. Na jambo la kusisitiza ni kwamba yale mambo tuliandika pale katika MOU iko ilitendeka vile ilikuwa imetokea, na tukasema kitu ya kwanza ilikuwa mambo ya team selection. Nani ambao wanapeleka timu pale, timu inafaa iteuliwe namna gani? Unakuta ile vitu ilifanyika pale katika Rio, hata mambo ya misuse of funds ziko pale katika that MOU, but hawakuchukua nafasi ya kusoma na kuyaangalia waseme hawa wanapark wanasema nini, hawa wachezaji wanasema nini.
Kuiangalia ina nini?
Unake mikija kwako nilalamike, lazima ufuatilie kwa akili yako, kwa nini umelalamika, kwa nini umesema kitu fulani. Kwa hivyo hiki ndio imekuwa katika viongozi wetu, na ndio unaona hata jana kama umeangalia, nikiguzia mambo ya jana hii ya mambo ya tuzo, Kipchoge Keino ni nani? Si yeye ni legend.
Hakuna mahali Kipchoge Keino alitambulika pale. Kwa sababu gani?
Hakuna.
Kwa sababu gani? Wananchi sasa wamekuwa werevu sana. Kwa nini waziri wa Rio ama PS asikuje pale, anatuma mwingine? Kuna kitu ambayo inaendelea. Kuna aibu ambayo wanataka kutoa. Na mimi juzi nikakutana na Wario, akanikaa ni kama anataka kunikemea na maneno, nikamwambia waziri, kuna vitu wafaa tu uelewe. Ile vitu leta kwa ofisi yako, enda ipitie kwanza. Kuna kitu najua Makori, ya kwamba nchi ni yetu. Tuko na haki ya kuongea ukweli. Tuko na haki ya kusema kitu baya ni mbaya, kitu mzuri ni mzuri. Kama watu wanaweza kaa chini na tupate serious people to work for our athletes, nafikiri shida hatungekuwa naye, na ni aibu kubwa sana. Unaona kwamba mtu kama Kipchoge Keino hawezi tambulika katika hata SOYA Award, hata hawezi julikana kama uko ndani ya nyumba. Ni kwa sababu gani? Ile vitu anajipaka matope, na yeye tunamheshimu kama legend ambaye amekimbilia nchi kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunafaa tuangalie. Kama wale wako pale kwa ofisi, akina Ekumbo, akina au wote, nafikiri hatafai hata wacha hata kukaa kwa ofisi, hawafai kuongea mambo ambayo inahusiana na mambo ya riadha ama ya sport katika nchi yetu ya Kenya. By kufanya hivyo, nafikiri tutakuwa tumerekebisha hii shida ambayo inatokea kila wakati. Na rais namuunga mkono sana vile alisema. Na bwana, naendelea kufanya hivyo na make sure kwamba hii shida isiruke mwaka huu ambayo ni 2017. Yaani tulikuwa tumemalizana hii maneno ya corruption, maneno ya hii mambo ya vitu baya baya. Tuweke ofisi yetu tukue tumeipanga, na wale ambao wako pale ni watu wa kuaminika. Nafikiri tukifanya hiyo mambo itakuwa sawa sawa.
Tukiachana na hayo masuala ya Rio, manake masuala ni mengi ya kujadili. Wakati ushawadia kwamba Jerry Onyango atuambie ni nini kilimfanya kamchochea, kamsukuma akaamua kubadili mkondo wa kandanda akaingia siasani. Jerry, maisha yako ya kandanda kwa jumla yamekuwaje?
Okay, shukran Makori. Nadhani mimi kama Jerim ni mmoja wale wachezaji ambao wametia bidii sana ili nifike mahali ambapo nimefika.
Ni kweli kujituma.
Nimejituma kujituma. Nimezaliwa Kibera, nimelelewa Kibera. Wazazi wangu walikuwa wanapenda mpira sana. Na hiyo passion yao ilifanya pia mimi ni gain hiyo passion. Nilikuwa kwa timu ya mtaa ilikuwa inaitwa Resimianto. Tukapiga friendly na KRA. Kutoka hapo Kenyatta akaniona, Coach Kenyatta.
Ken Kenyatta, kocha mkuu Ushuru.
Ken Kenyatta. Ushuru. Akaniona. First time nilienda training ikawa ngumu, nikashindwa, nikarudi. Tukarudi for another friendly match. Nacheza poa, tena akaniona akanichukua. Nikawa Ushuru 2006 to 2008. 2007 tukicheza President's Cup, yenye sasa ni GoTV Cup. Tulicheza na Gor City Stadium. Ilikuwa mechi nzuri sana. Hiyo wakati kocha alikuwa Pamzo. Alikuwa kocha wa Gor. Wakaniona, ikabidi 2008 ni wajoin.
Na ndio umeingia Gor sasa.
Hiyo ndio nimeingia Gor. Nimepata majina pale kweli kweli. Pata kina Jackton. Jackton yuko Ulinzi saizi. Alikuwa first choice. Na the late Odundo alikuwa second choice.
Lakini ukahakikisha kwamba nambari moja kusimama michumani lazima.
Nilitia bidii kutia. Nilitia bidii kutia. Mechi yangu ya kwanza dhidi ya Ulinzi. Hiyo Ulinzi ulikuwa unaijua, kina Onyiso, kina Francis.
Ndio inawika.
Wanacheza Greenstead. Tulilose 1-0 lakini ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa penalty. Even though officiating haikuwa nzuri, lakini nashukuru vitu zilienda poa.
Kuna mambo mengi ambayo umeafikia katika taaluma yako ya kandanda, kutuzwa kama mlinda lango bora ukiwa Gor Mahia, kushinda mataji matatu kwa mpigo ukiwa Gor Mahia.
Kweli.
Imekwaje?
Okay, haijakuwa rahisi. Imekuwa ni bidii. Kuna wakati ambapo vitu hazikuwa zinaenda jinsi ambavyo unataka ziende. Kuna wakati utakuwa juu, kuna wakati utakuwa chini. Lakini mimi nilizidi kutia bidii. Juu ile moment nilipewa hiyo jukumu ya kuwa Gor Mahia number 1, nilisema sitaangalia nyuma. Nikazidi from 2008, 2009 tulikuwa na progress positive. 2010 tukaikosa kidogo. 2011 pia, 2013 tukaipata, 2014 tukaipata. 2015 naweza sema sikucheza mechi mengi. Tulichukua ligi unbeaten, lakini kitu ilikuwa ya muhimu ni kuwa timu inashinda. Mtu yote anapewa nafasi, anapeana yake, na tuna make sure timu inashinda. Saizi nimeamua wacha ni face another challenge. Hiyo challenge nyingine ni politics.
Si kitu nimeanza tu saa hizi. Sijaamka tu siku moja nikasema sasa Jerry mnataka kuingia kwa siasa.
Tuseme ni kitu kimekuwa kwa damu.
Imekuwa kwa damu. Si ati siasa vile, bali uongozi. Uongozi umekuwa kwa damu. Nimeweza kuongoza Gor kwa miaka 9 na sio kitu rahisi, jinsi ambavyo unajua klabu kama Gor Mahia, timu ambayo unaongoza watu more than millions.
Kama nahodha.
So mimi kama Jerry nadhani nikipewa hiyo jukumu pale Ugunja, ni Ugunja Ward actually, niko Siaya County.
Kwa hiyo ni MCA.
MCA. Na vitu tatu naweza zungumzia. Naweza zungumzia kuhusu sports. Unapata pale home vijana wanawekwa hadi Disemba, wanaletewa tournament. Na ukiangalia ile budget kuna pesa ya sports imetengwa. Mbona wasiweke kitu yenye inaweza run from January to December ili iwekewa vijana busy, waweze kupata employment? Na hizo ndio zile vitu mimi naangalia katika manifesto yangu. Nita make sure kuwa au vijana wako na kitu inaweza weka busy. Watawekwa busy vipi? Hatuna viwanja nzuri kule chini. Tuta make sure tujenge viwanja nzuri. Sijui mbunge wa Makadara ametushindia nini, amechukua tafa ameweka pale Makadara. Vijana wanaweza train hadi usiku. So pale Ugunja nita make sure kitu kama hiyo imekuja. Secondly, nitaangalia kitu kama health. Health naongelea nini? Unapata soko within pale Ugunja, unapata soko kama 10, lakini hauwezi pata zenye ziko na choo za maana. Tuta make sure kila soko ndani ya Ugunja wameweka choo na at least health wise watu wameimprove. Maji, nikimalizia kwa maji hapo, unapata shule mingi hawana maji.
Utahakiki na kuhakikisha kwamba maji yapo.
Boreholes zitakuja, boreholes zitakuja, na niko sure nikipewa hii nafasi, tuko aspirants 4 wenye najua, na najua already watatu washatoka.
Kila kitu.
Jerry anaenda kuchukua hiyo kitu.
Yaani kabla utoe kauli yako, yani ni kuzuia tu kwa kiasi angalau tupate tweet mbili tatu. Jamila, wanasema semaje hapo katika mtandao?
Wanasema Mutuku Fred asema Vivian Cheruiyot alistahili kutuzwa, alijibidisha kule Rio, heko kwake. Naye Espila anasema naonelea kuwa Vivian alistahili kupata taji hilo, ni mvumilivu, ajitahidi na ni mfano mwema. John Githanga anasema ndio, Vivian alistahili tuzo ya SOYA. Kwenye Olimpiki alimshinda bingwa Mwethiopia Ayana kwa mbio za mita 5,000. Naye Roy anasema anacheka sana, anasema kumbe Larry Madowo anaweza kuzungumza Kiswahili sanifu though. Akaandika Kijaluo hapa, sijaelewa sasa hapa maneno ambayo sijui nitayasema kwa sawa. Amesema Owadwa Oswayo Nyale, akacheka, sijui anasema nini hapo. Frank akasema Larry, Kiswahili is not your mouth. Switch to English. Naye Thomas asema ningependa pia muangazie spoti, mpira wa magongo. Kulikuwa na Africa Club Championship wiki iliyopita huko Nairobi, angependa muangazie mashindano haya.
Mwisho hewani basi tuhitimishe. Kauli yako ya mwisho kabisa, sekunde kadhaa.
Nafikiri mimi nikiongea kwanza napongeza Bwana Jeremy unajua mambo ya wanamichezo na uongozi napelekana. Ningemtakia kila la heri.
Mbunge wa Cherangany ni mwanariadha Korir anaelekea huko.
Mwanariadha pia Kipsang, kinara wa park. Kipsang by the way tunataka tumweke katika uongozi katika Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo unaona hata wachezaji pia sisi tumeamuka pia. Kwa sababu kama tunapewa muongozo ambao ni mbaya na sisi tunarekebisha. Jambo ningependa kumalizia ni hivi.
Sekunde kadhaa.
Ya kwamba mahali michezo imeelekea, nafikiri tunafaa tuangalie kwa ustadi sana. Tukiangalia ile mambo imetokea Rio na sasa ile mvurugu iko hata sasa hivi, wale wazee wamekatalia kwa ofisi. Nafikiri ni jambo ambao pia wanafaa kuwa wajua kwamba hii unapofanya kazi uongozi, haujiongozi mwenyewe, unaongoza wananchi ambao wanafaa waongozwe kwa heshima, na kama inaona ni ngumu, sina fadhali wewe sasa uende nyumbani na upe nafasi, kwa sababu tuko pale. Hata sisi tukisema tufanye kazi ya kuongoza watu itasonga tu.
Itasonga.
Kwa hivyo ningependa serikali, na si ni serikali ambaye ni gani, kwa sababu malalamishi yetu tunaweka kwa serikali yote, iweze kuangalia hii jambo kwa ustadi sana. Tusiwe tunapigania kila kitu kila wakati mpaka inakuwa kuzoeana, mpaka jambo ikifanyika inakuwa tu inaenda chini ya maji. Nafikiri hatutaki kufunga ofisi tena, hatutaki kuwa sasa tunasema enough is enough. Tunataka tuseme yes, serikali imetusaidia 1 2 3, lakini mambo ya vita hatutaki.
Weka chini.
Lakini kama itatokea, nafikiri itabidi tuende pale na tuseme
Taikabili.
tutakabiliana vilivyo. Namna hiyo.
Asante sana pia kwa muda wako.
Asante.
Jerry Monyango, kauli yako ya mwisho.
Kauli la mwisho, sitazungumzia mpira, nitazungumzia siasa. Nawaambia watu wa Ugunja, Uongozi mzuri unakuja. Uongozi mzuri, uongozi ambao wamekuwa wakiungoja, huo uongozi unakuja. Na kitu ambacho ningeweza kuwahimiza, hii weekend inakuja nitakuwa na push watu waweze kwenda kuchukua vipande na wachukue voters card. Sio kuchukua tu, bali ikifika siku ya elections waweze kuvote. Na come 8th of next month nitakuwa na function hapo Safari Club. Nimewalika wote ambao wanaweza fika, nika fundraiser hivi. Unajua hii mbio tumeanza inahitaji hela, so yeyote ambaye anaweza pata nafasi nimemhitaji.
Kweli. Asante sana kwa muda wako. Siku nyingine karibu.
Asante.
NTV Sasa nyumbani.
Shukrani.
Una kauli ya mwisho?
Matarajio yangu ya AFCON kuanza kuangalia robo finali itakuwa vipi, kama kutakuwa na msisimko ama inakuwaje.
Mungu ajalie mbele.
Mungu ajalie. Angalau tuwe na ushuhuda kwamba AFCON 2017 ilikuwa na mahanja.
Ndio mjadala wetu siku ya leo unafika tamati yake. Sasa nampigia pasi ya pembeni kushoto kabisa Jamila Mohamed atuambie kulikoni.
Hiyo sijaisikia kupigiwa pasi ya upepe. Makofi. Asante sana na asante sana kwa wageni wetu hii leo kwa majadiliano hayo ambayo yalizungumzia masuala mengi yanayohusu michezo. Tarejea Makori atakuwa nasi na sanaa na burudani. Tuangalie taarifa zetu ambapo hii leo tume ya uchaguzi nchini IEBC sasa ina sura mpya baada ya mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wake 6 kuapishwa rasmi katika mahakama ya juu. Makamishna hao wamepewa changamoto ya kuwa waadilifu na watendakazi bila kuzingatia ushawishi kutoka kwa mirengo ya kisiasa. Kwa sasa tume hiyo mpya ya IEBC ina kibarua cha kuhakikisha kuwa Wakenya wamekuwa na imani nao, hasa baada ya vuta nkuvute iliyokumba tume inayoondoka hasa kuhusiana na uchaguzi uliopita.
As a collective responsibility, we must put a stop to the connection between elections and electoral malpractices. Sometimes it ends up into violence and even death. As a commission, we shall strive to do what's right for this country. And I want to assure Kenyans that those who are found culpable carrying out electoral malpractices, as a commission, we shall make sure they face the full force of the law. My first commitment is to the people of Kenya. As we all know, Article 1 of the Constitution gives the people of Kenya the sovereign power. This power is exercised through their votes, through our vote, through your vote. So, fellow Kenyans, your vote counts. The great American president, Abraham Lincoln, said the ballot is stronger than the bullet. Through the ballot, Kenyans can change things. My assurance to those seeking electoral offices is that the Commission will be an impartial umpire who will monitor political activities and firmly enforce electoral laws. I said, and I've talked to my commissioners, that we have one goal, one short-term goal this year, to deliver free, fair, and credible election 2017, come 8th of August. And therefore, we are coming in office when the exercise is going on, voter registration is going on. So we are going to hit the ground running to ensure that all the processes and systems involved are in place. Of course, our long-term goal is to ensure IEBC has proper systems in place and processes so that not every year come in, come out election year, we have to redo these things. And that's what we're promising Kenyans, that we shall reorganize the strategic plan of IEBC. These commissioners, you see, each of them have special skills from the various areas they have come from, both local and international. We shall harness those skills, ensure that we have a long-term strategic plan that works, and that when we leave this office, the ones who come just pick it up from there.
Your challenge is to take over and take us through, the phrase has been used by your chairman, credible elections that the people of the Republic of Kenya will be able to say in 2017, September or August, that we are satisfied that this team did a good job.
Your obligation today, your obligation is to the Constitution and to the people of Kenya. A people whose hope to exercise their right to vote Their right to make political choices and who want to be governed in that process in a fair and democratic manner. Remember, your authority is to carry out your constitutional mandate in the management of political electoral processes, which is derived from the people of Kenya, a people that you must have a honest conversation and a relationship with. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin said the people who cast votes don't decide an election. The people who count the votes are the ones who decide. That we cannot afford to go back to.
Huko haya yakijiri hapa Nairobi, kule Mombasa, maafisa wa tume ya IEBC leo wamesimamia uchaguzi wa wanafunzi katika shule ya msingi ya Aga Khan jijini Mombasa. Peter Mwangangi sasa anatuarifu zaidi kuhusu uchaguzi huo wa kipekee ambao ulianza mwendo wa saa 4 leo asubuhi. Mwangangi.
NTV sasa inakujia moja kwa moja kutoka shule hii ya msingi ya Aga Khan hapa Mombasa, ambapo zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka darasa la pili hadi la 8 wamepiga foleni hapa ili kufanya uchaguzi, kuwachagua viongozi watakaowaongoza kuanzia sasa hadi mwishoni mwa mwaka huu. Ni shughuli ya kidemokrasia ambayo ilianza Jumatatu hii, ambapo wanafunzi ambao wanawania viti tofauti tofauti walianza kupiga kampeni hapa ndani ya shule hii, ambapo walikuwa wakiweka mabango katika maeneo tofauti ili kuwarai wanafunzi wenzao wawapigie kura.
Kwa kuwa mimi nimewania kiti cha naibu, ninataka kufanyia hii skuli iwe inang'ara mbele za watu wote hapa Kenya. Nitakuwa nikiweka vitu vya shule academics mbele kwa wale ambao hawako bora, ambao hawajui vizuri kushika na wenzao ambao wako mbele. Tutaweka kikundi ambacho kitakuwa kikiwasaidia kuweka wao wakiwa na wenzao.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imehusika pakubwa katika uchaguzi huu, ambapo imetoa wafanyikazi wake na vilevile baadhi ya vifaa ambavyo vinatumiwa katika kupiga kura hii leo.
Well, I've never seen such thing before. It's very interesting to see kids wako organized, watu wa IEBC wamekuja, things are going on so well.
Ni kitu kimenifurahisha kwa sababu pia ni mwaka wetu wa ambao tunaenda kwa election. So with this, at least watoto watajua, pia wazazi wakati tunaenda kwa election watakuwa wanajua ni nini tunafanya.
Wasimamizi wa shule hii wameelezea umuhimu wa shughuli hii kwa wanafunzi.
It gives the children a chance to learn democratic ideas from an early age. It also gives them a chance to learn what is happening in their country from early age. It gives the children a chance to express themselves, a chance to bring out the best in them. If you look at some of the presidential candidates, the other is a Christian, the running mate is a Muslim. The other is a Muslim, the running mate is a Christian. So this is very good for us as a school. It is very good for integration. And there's no tribe here.
Baada ya leo, watakaoshinda katika uchaguzi wa leo wataapishwa rasmi kuanza kazi yao. Kutoka Mombasa, jina langu ni Peter Mwangangi.
Ni jambo la kuridhisha kuona wale ambao ni vijana. Angalia masuala yanayohusu masomo ambapo shughuli za kawaida zimetatizika katika chuo cha kikuu cha Kisii baada ya wafanyikazi kumeingia siku yake ya pili hii leo, huku akiwa serikali.
We are not going to resent. We are not retreating. The government should understand that we want money in the pockets. We have suffered since 2012. Cost of inflation has
Touched us. Kindly let this message reach our president. We like to be law-abiding citizens, but take care of ourselves, our pockets. We have families, we have kids who are going to school, and we cannot even afford to take students to school.
Maafisa wa usalama mjini Mombasa wameongeza juhudi za kuwakagua abiria wanaotumia kivuko cha Likoni ili kuimarisha usalama wao. Hii inatokea baada ya serikali ya Marekani kutoa tahadhari kwa raia wake kuhusu utumizi wa kivuko hicho. Kamishna wa kaunti ya Mombasa Evans Achoki amewahakikishia wakazi wa mji huo na pia watalii kuhusu usalama wao, sio Likoni tu bali kaunti nzima.
The Likoni Ferry Channel is adequately secured. We have ensured and made several security arrangements to ensure the security and safety of the public and the vehicles crossing the channel. One, we have walk-through scanners. We have walk-through scanners for all pedestrians crossing the Likoni Channel. Every pedestrian must go through the walk-through scanners. We have baggage scanners. All luggages that are crossing the ferry must undergo luggage scanning. There are surveillance cameras that are manned 24/7. There are adequate police officers on the mainland and the Likoni crossing.
Haya, kutoka taarifa za habari tuende moja kwa moja kwa burudani, ambapo hii leo tuna furaha kumkaribisha mwanamuziki Femi One na naarifiwa kwa hii leo atatuimbia kibao chake kipya. Femi One, kwako.
Jack on the beat.
Matipita. Leo ni matipita. Pigeza matipita. Matipi, tipi, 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 tipita. Leo ni matipita. Pigeza matipita. Matipi, matipi, matipi,
Matipita. Shiko Femi One, mimi niko sawa. Sawa. Unajua sipendangi madrama. Nikipita mtaa wanafaya, machali wakiniona wanastama. Wanaanza kutipita, kutipita. Wanaanza kutipita, kutipita. Wajaanza kutipita, kutipi, tunapiga tu matipitao.
Usitoke kwa flow, baki na usigo. Mnatia mayoyo, yoyo, inadansiwa pia na shosho.
Matipitao. Leo ni matipitao. Pigizo matipitao. Matipi, tipi, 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 tipitao. Leo ni matipitao. Pigizo matipitao. Matipi, matipi, matipitao. Shiko Femi One, mimi niko sawa sawa. Natoka ile kambi ya power. Machali wanataka mikugawa, wanajua niko na da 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 dawa. Wanaanza kutipita, kutipita. Wanaanza kutipita, kutipita. Wataanza kutipita, kutipi, tunapiga tu matipitao.
Usitoke kwa flow, baki na usigo. Mnatia mayoyo, yoyo, inadansiwa pia na shosho.
Matipitao.
Leo ni matipita. Pigeza matipita. Matipi, tipi, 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 tipita. Leo ni matipita. Pigeza matipita. Matipi, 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 matipita.
Si mnajua niko sawa. Kenya TZ washapagawa. Niko ever ready paka power. Nyi mnapakua, nishapakawa. Wanaanza kutipita, kutipita. Wanaanza kutipita, kutipita. Wataanza kutipita, kutipi, tunapiga tu matipitao.
Usitoke kwa flow, baki na usigo. Mnatia mayoyo, yoyo, inadansiwa pia na shosho.
Leo ni matipitao. Pigiza matipitao. Matipi, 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 matipitao.
Safi, karibu sana.
Asante.
Inakuwaje hii ngoma ulifikiria nini?
Hii ngoma.
Mati, mati?
Matipito, tiptoe, tiptoe, ni tiptoe.
Ni kama kupepeta
Ni kama tiptoe hivi. Ni kama unatembea na toe, lakini sasa una dance tipito.
hivi kijuujuu, eh?
Kijuju.
Ulifikiria nini kutunga wimbo kama huu?
Nimekuwa nikirap sana na sijaifanya wimbo ya klabu. So nikamshirikisha Christophe, tuka come up na wimbo ya klabu inaitwa Tipito.
Yaani nimependa yani.
Asante.
Hata nitajaribu kuziendaenda, eh?
Unafaa ujaribu, unafaa ujaribu.
Nitajaribu, eh? Haya, sasa nikuulize kitu moja kwamba mwaka 2017 ndio huu, labda mipango yako ya kiusanii.
Niko na mipango mingi. Kwanza vile nimesema watu wamenizoea sana nikirap, so this year nataka kutry new things.
Na mazoea na taabu, eh?
Ya sana, yana tabu sana. Yaani mpaka ukijaribu kupindua watu ukiwapatia kitu new wako, hapana, tunataka ile ya kitambo, tunataka ile tumekuzoea nayo.
Ile ile tu.
Lakini kitu mpya ni vizuri pia kujaribu vitu vipya. Pia una sound mpya.
Lakini unatumia mbinu gani kuondoa ile dhana kwamba vya kitambo bado bora?
Sikatai vya kitambo bado bora, lakini unajua ukiwa msanii unafaa kufurahisha kila mtu, si watu tu wamezoea wanapenda vitu vya kufoka. Unafaa unafurahisha kila mtu, watu wenye wako kwa klabu, watu wenye wako nyumbani wanataka kusikiza mziki hivyo.
Kuna jambo moja ulikuwa umenigusia kabla tuende hewani kwamba una mashati tao.
Ehe.
Ati yanaitwa mashati tao.
Yanaitwa mashati tao. Kiswahili kigumu kweli.
Mashati tao haya, eh? Matisheti.
Matisheti, matisheti. So tunapatia na matshirt. Kuna challenge inakuja ya Tipito. Watu wa dance Tipito, 1 minute video, alafu wanitag. Wakisha tag, mshindi atakuwa anapata t-shirt, anapata kofia, vitu vingi.
Kwa hiyo vile vile pia nazikwenda hivi, eh? Na mimi nawahi.
Unaweza shinda pia. Unaweza.
Kwa hiyo ni rekodi nitume.
Rekodi utume, unitag social media, Instagram Femi_1, Twitter pia Femi_1, alafu wa like page yangu Shiko Femi 1. Kisha mnitag.
Kuna ngoma yako nyingine ile Ligisolo.
Gani?
Ligisolo ile.
Ehe.
Dogo tu gusia.
Ilo
Gusia wapate uondo, eh?
niko ligiso, wako ligisosa. Femi One Shiko, I came so I conquered.
Kamera yako hii hapa.
Hawa free MCs wanita, hawana kosa. Wengi smoky MCs, nami Femi ndio hot dog. Nimekuwa big league since niwe mdogo. Wao wapo tu nyuma ya fladi ligi ndogo. Kimekushomisi msupu ni kiongo, kutajuaje kiko nyuma chaniona tu kisogo. Show hawa maboy wananililia tuliz, wananihemea kwa teli kililian muli. So kama ni ligi so sijaingia juzi, kama the day before jana, nina wingi wa ujuzi.
Unajua kuna kitu moja najaribu kuangalia, eh? Kuna ligi ndogo na kuna ligi kubwa.
Na kuna ligi ndio kunazo.
Sisi tuko ligi gani?
Nyinyi mko ligi kubwa, ndio maana niko hapa.
Kubwa, eh? Ndio maana yake NTV sasa, eh?
Ndio.
Kuna jambo moja ningependa tusiliache nyuma kwamba mwaka 2016 ulikuisha. Mtu mwaka ukianza wana malengo kwamba nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe kama msanii yalitimia?
Hayakutimia, ndio maana niliwacha kufanya resolutions, inaitwa resolutions. Niliwacha kwa sababu waanze tu, twende tu, tuendelee tu.
Mwaka uanze tu. Kwa hiyo hakuna kitu kilitimia hata kidogo kile unajivunia
Kuna vile vilitimia vingi sana, vingi sana, na kuna vile ambavyo sikuweza kuzitimiza, so nimezi carry forward to 2017 ndio nitajaribu kuvitimiza.
kadhaa. Kuna wimbo wako mwingine naupenda sana.
Upi?
Oh, naupenda sana. Umeishia na Njeri. Gusia.
Najua hivi ndo mta reply. Femi yuko chini na vile unajidai. Femi we ni fake, we uchorewa, we uandikiwa. Femi kakaempa ina quest, hebu saidiwa. Femi, Femi, Femi ah. Femi ulidandiwa. Huu ndio huo.
Yaani alidandiwa tu, eh?
Walikuwa wanasema nimedandiwa, lakini mi sijui. Labda tuwaite watukonfamie.
Waseme wenyewe, wathibitishe wenyewe.
Waseme wenyewe, wathibitishe wenyewe.
Kauli yako ya mwisho basi mwaka huu labda ufanye makolabo mingi tukihitimisha.
Ndio nafanya kolabu mingi sana na watu wa expect vitu vipya, wanifollow pale kwa social media. Vitu vipya vikija na wajue vitu vipya vikidrop pia mahali nitakuwa na perform, wanifuate mziki wangu.
Yaani una drop.
Na drop vitu vingi. Na viangusha, ni kuviangusha eh?
Unaangusha, unadondosha.
Nadondosha, exactly, kudondosha.
Asante sana Femi One.
Asante sana.
Mungu ajalie.
Asante.
Yaani muda ungalikuweko tungepiga hadi asubuhi.
Nimefurahia, asante.
Mungu ajalie. Mtazamaji, amekuwa huyo msanii Femi One ambaye anafanya mambo yake mawili matatu. Wiki ijayo pia kutakuwa na burudani babu kubwa, na si eti kwamba tumefunga, la hasha. Udaku sasa ndo tunaingia, ndo mkoko unaalika maua, tunapunga unyunyu, kwa hiyo usiende mbali. Malizia basi.
Matipitao. Leo ni matipitao. Pigizo matipitao. Matipi, tipi, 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 tipitao. Leo ni matipitao. Pigizo matipitao. Matipi, matipi, matipitao. Shiko Femi One, mimi niko sawa. Tunajua sipendangi madrama. Nikipita mtaa wanafaya, machali wakiniona wanasastama. Wanaanza kutipita. Wanaanza kutipita. Wajaanza kutipita. Tunapiga tu matipitao. Usichoke kwa flow. Baki na usigo. Mnatia mayoyo. Inadansiwa Matipitao.
Inadansiwa pia na shosho.
Leo ni matipitao. Pigizo matipitao. Matipi, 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 matipitao. Leo ni matipitao. Pigizo matipitao. Matipi, matipi.
Tunaingia hatua nyingine maridadi kabisa ya udaku sasa. Tunaye mdau ndani Samir, ambaye kwa kweli akishafika inakuwa ishakamilika 100%. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa mwaka mpya niko hapa kwa mara ya kwanza. Asante sana.
Muda mrefu
Si sana hivi, wiki mbili tu.
kwa kiasi yani.
Kwa kiasi. Yep.
Wajua watazamaji wetu wakikukosa hewani hata kama ni siku mbili wanajali sana, wanaona kama miaka miwili imepita.
Yeah. Yeah, inakuwa hivyo lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeanza mwaka mzuri. Yep.
Tuingie moja kwa moja kwa masuala ya udaku ndani ya ulimwengu wa muziki kwamba kuna kolabo ambayo inakuja karibuni ya Professor J na Khaligraph.
Yeah, Professor J, napenda kumuita Mheshimiwa Professor J. Unajua sasa hivi Professor J ni mbunge.
Ni mbunge kule nyumbani kwao.
Ni mbunge wa Mikumi, so anaitwa Mheshimiwa Professor J. So huenda hivi karibuni, unajua kwa siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona Khaligraph na Professor J wamekuwa wa karibu sana. Kama huyu anatoa kazi, huyu anamsaidia kushare na vitu kama hivyo. So huenda hivi karibuni tukaona collab ya Professor J pamoja na Khaligraph Jones.
Kweli.
Na nadhani hii itakuwa kitu kubwa sana kwa sababu watu ambao wanapenda hip hop wamekuwa wakitarajia hii kazi sana kutoka kwa Professor J pamoja na Khaligraph Jones. Yep.
Alafu kuna suala jingine kwamba tanzia kwamba tumempoteza msanii chipukizi kabisa.
Yeah, wiki hii Kenya iliweza kumpoteza msanii chipukizi anaitwa Seal. Seal ni msanii ambaye sana sana nilikuwa nampata anashinda sana na wasanii kama kina Hart the Band. Alikuwa washikaji wao karibu. Hadi sasa haijabainika ni nini kilitokea haswa, lakini tunasubiri ile kitu inaitwa postmortem, sababu hapo kesho ndo watu watakuwa nakutana na kuzungumza. Lakini tungependa kama Udaku sasa, kama NTV sasa, tungependa kutoa rambirambi zetu kwa familia, ndugu na jamaa na marafiki.
Yaani Mola mweke pema peponi.
Mola mwema. Jamaa mchanga sana, alafu anaimba vizuri sana.
Kweli.
Yeah.
Kuna swala jingine kwamba msanii wa P-Unit Frasha kaamua kwamba siasa ndo wimbo sasa.
Yeah, Frasha ukipenda anaitwa Francis Hamisi. Sasa hivi Frasha ameamua kuingia katika kujitosa katika masuala ya siasa na atakuwa anasimama katika ile unaita MCA. MCA pale pande za Athi River, Athi River Township. Unajua Frasha amelelewa pale. Kwa wale watu ambao hawamjui Frasha, Frasha ni yule mmoja katika kundi la P-Unit. Yeah, so habari ni kwamba Frasha atakuwa anasimama MCA katika eneo la Athi River Township katika uchaguzi ambao unakuja.
Manake tumekuwa pia hapa na Jerry Monyango.
Tumeona Jeremy pia.
Nahodha ameamua kwamba naye pia MCA.
Na ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia wasanii kuingia katika masuala ya leadership ni kitu kizuri sana. Na si yeye peke yake. Ukienda pande za Mombasa kuna msanii anaitwa Cannibal. Cannibal pia yeye mwenyewe atakuwa anaingia kwenye masuala ya siasa na ni kitu kizuri sana. Yep.
Kuna pia hii habari njema kwamba kutoka kwa mkali wa hit song.
Ule anaitwa Vicmass. Vicmass amefanya vizuri na nyimbo yake inaitwa Banco Watch.
Anatesa.
Anatesa vizuri sana nyimbo yake, amemshirikisha nani? Octopizzo. Habari njema ambayo tuko nayo ni kwa Vicmass, mpenzi wake sasa hivi anatarajia mtoto. So unajua ni excitement sana kwa yule ambaye hajawahi kuwa baba. Wakati unapewa habari kwa unatarajia mtoto wako wa kwanza ni kitu kizuri sana. So Kongole sana bwana Vicmass. Ni kitu kizuri sana.
Ni jambo la kujivunia kwa mzazi.
Ni jambo la kujivunia kama mwanaume, ni kitu kizuri sana cha kujivunia kwamba sasa hivi unatarajia kuwa baba mtarajiwa. Ni kitu kizuri sana. Yeah.
Kuna pia swala hili la King Kaka.
King Kaka. Wiki hii kwanza King Kaka amekuwa akigonga vichwa vya habari. Tumemwangalia Femi One. Femi One actually yuko kwenye label moja na King Kaka. Habari ambayo inatoka sasa hivi ni kwamba King Kaka anapanga masuala ya harusi mapema mwezi ujao. Wajua watu wengi wanajua February is a love of month.
Kweli.
Sasa sijui King Kaka kaamwaje, lakini habari ambazo ziko chini ya maji ni kwamba anapanga harusi. Sasa hii harusi ndo tujai chini chini tu, kwa sababu bado hata si wenyewe tujapata invite.
Chini chini tu.
Kaka, kama anatusikia bwana, tunaisubiria ile invite sana mwanangu, tukuje tule wali tu, tujumuike pamoja.
Labda yaja ule mwaliko waletwa.
Tunaisubiria tu. Unajua inasemekana ni tarehe 1. Sasa hivi tunafika tarehe 21. Leo ni tarehe 20, so siku 10.
Haiko mbali.
Haipo mbali sana, haipo mbali.
Lady Jaydee amesema jambo moja kwamba wanawake ambao kuna wale wanavumilia kuwa katika ndoa yenye haina afya, yani ile, unajua.
No.
Ili swala unalichukuliaje?
Lady Jaydee, msanii Lady Jaydee ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika Tanzania muziki, anatokea pande za Tanzania. Na statement ambaye anasema wanawake wanaogopa kuondoka kwenye ndoa ambazo hazina afya, nadhani ni statement moja ambayo inataka ichukuliwe na uzito sana, kwa sababu ukiangalia vizuri Lady Jaydee amekuwa katika ndoa na mtangazaji maarufu sana nchini Tanzania anaitwa Gardner, na walikaa kwa muda mrefu alafu baadaye wakaachana. Kuna tetesi kwamba zilikuwa zinazagaa kwenye mitandao kwamba hawakuweza kupata mtoto, lakini walikuwa wanasema hiyo marriage yake ilikuwa haikuwa nzuri sana. Lakini ukiona kama JD anazungumza hivyo ni maneno ambayo ameipitia. So ni vizuri sana watu watilie maanani sana, kwa sababu mtu ambaye amekuwa katika ndoa na anasema hivyo ni kitu cha maana sana kutilia maanani. Yep.
Labda ni kama wamlenga tu ex wake yani.
Naweza chukulia kaa dogo labda, wajua wakati mwingine mambo kama hayo inaweza kuwa, unajua katika mitandao ya kijamii mtu anaweza post kitu labda analenga ex wake na vitu kama hivyo. Lakini cha msingi zaidi ni kuchukulia ile ujumbe, hasa kwa wasichana wadogo ambao wanamfuatilia Lady Jaydee. Yep.
Huyu Christophe.
Christophe na Gabu. Christophe na Gabu ni wasanii wawili wa humu nchini ambao mimi binafsi nawakubali sana. Kuna nyimbo yao inaitwa Sodi Rank inafanya vizuri.
Kweli.
Na ni wasanii ambao wameonekana wakipendwa sana. Hivi majuzi wamepewa deal na Huduma. Unajua Huduma centers zile ambazo ziko kila za serikali.
Kweli.
Wamepewa deal ambayo watakuwa wanatangaza ile kadi ya Huduma. So baadaye nikampata Christophe nikamuuliza, bana, nimekuona kwenye mabango tayari mjini, ukiangalia katika basi zile za mjini mjini ambazo singependa kuzimention, unaona wako na picha zao pale.
Kweli.
So nikakutana na Christophe nikamuuliza, bwana, nimekuona umekula deal hivi, ni kama hela ngapi umeingiza?
Bonge la dili.
Bonge la deal bwana, sitaishi mjini mwanangu. Alafu Christophe kanambia, sitakwambia ni hela ngapi nimeingiza, lakini nitakwambia nimehama. Sasa hivi siishi Mbagathi. Alikuwa anaishi Mbagathi Road, kuna sehemu fulani. Lakini tetesi ambazo nazijua na niko na hakika ni kwamba ashahama pale. So inamaanisha maisha si mabaya kwa Christophe. Congratulations ndugu yangu Christophe.
Yaani kila laheri kwake.
Kila la heri kwake, kwa sababu ni kitu kizuri ukiona msanii anapata mapato ya juu na inamwezesha kuishi katika maisha mazuri na kupiga hatua katika maisha yake.
Kweli. Na kupiga hatua nyingine. Tuingie moja kwa moja kwa huyu Savara.
Savara. Nadhani kabla sijaingia hewani pale nje nilikuwa na chat naye. Savara ni msanii ambaye anatokea kundi la Sauti Sol. Kwa mtazamaji wetu, habari ambayo tuliipata ya kusikitisha ni kwamba Savara aliweza kuvunjika, kufracture, alipata fracture, ankle fracture, akaumia wakati walikuwa na ile team building siku ya Ijumaa 4, alafu akalazwa katika hospitali ya Nairobi Hospital.
Kaumia.
Lakini habari njema ambayo ameniambia sasa hivi ni kwamba ashatoka, amekuwa discharged hospitali. So kwa mashabiki wote wa Sauti Sol, mashabiki wote wa Savara, Savara amesema yuko sawa na atachukua muda wa wiki 6 hivi ndio apone. So itamwadhiri kidogo kwa sababu alikuwa anapanga kufanya video, alikuwa anapanga kufanya shoot, lakini tunamuombea kila laheri.
Yaani kama lile jeraha linampata mwanasoka kwa mfano, akakuwa benchi mkekani kidogo, lakini Mungu anamjalia anapona narudi.
Yeah. Actually katika mitandao yangu kama Dizzim Online nitakuwa natupia picha baadaye ya kumuonyesha vile anavyokaa, kwa sababu ile ankle ukiangalia na ananiambia anatembea na crutches kama mchezaji soka. Wajua vile kina Nua anaumia, kina Ronaldo na vitu kama hivyo.
Kweli.
Lakini yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa. Yeah.
Dela naye amempiga chini Timmy T.
Timmy Tdat. Timmy Tdat wamekuwa hivi karibuni wamekuwa wakikuwa na Dela sana, wanaonekana, lakini Wakati post fulani ametupia kwenye mitandao ya kijamii anasema bana, msiniulize kuhusu Timi, sitaki masuala ya mapenzi mapenzi na vitu kama hivyo, mnikome.
Hataki wamkome.
Yeah, sasa unamuona Dela pale wanapendeza wawili wale. Lakini sasa hivi ni kwamba Dela anasema hataki kuuliza masuala ya Timi. Lakini kitu ambacho tunajua ni kwamba wote ni wapenzi wale, waache mambo yao hayo.
Ya mahaba haya hatuwezi.
Hatuwezi hawa watu. Yeah.
Kuna huyu Brown Mauzo amevuja ukimya.
Brown Mauzo. Kwa wale watu ambao hawamjui Brown Mauzo, Brown Mauzo zamani alikuwa anatoka kimapenzi na Akothee. Alikuwa mpenzi wake Akothee. Alafu baadaye akaingia chini chini ya maji. Sasa hivi Brown amekuja na ukimwangalia pale wanapendeza na Akothee pale kwenye screen. Brown Mauzo alikuwa mpenzi wake wa Akothee kitambo vile. So sasa hivi ameachia kazi yake mpya inaitwa Apote. Apote, unajua Apote, alafu nyimbo yenyewe rhythm inaenda Apote. So wakati watu wengi wanajiuliza, nyimbo Brown alikuwa anamuimba Akothee ama vipi? Lakini ni melody tu ya nyimbo, hajamuimba Akothee. Na ni kitu kizuri sana kwa sababu nyimbo yenyewe jana nilikuwa naangalia kwenye mitandao, iko na karibu views 40,000. Inafanya vizuri sana na ameitoa hivi juzi. So congratulations to get to Brown Mauzo.
Inatamba kabisa hiyo.
Inatamba sana.
Diamond ameamua makubwa.
Diamond Unajua siku zote msanii Diamond tu anapiga hatua. Na mimi nashukuru sana msanii Diamond kwa sababu anafunza wasanii wengi. Sasa hivi habari ambazo tunazipata tokea Dar es Salaam ni kwamba Diamond anapanga kujenga gorofa ambaye ataita WCB Tower. Hiyo ni kitu kizuri sana ukiangalia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza msanii Diamond analipisha show karibu dola elfu za Marekani, dola 50,000. Ukiziangalia Kenya ni kama 5 million per show. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, Diamond analipisha hizi hela zote anafanya nini? So watu watapata kujiona kwa sababu tayari nilikuwa nimezungumza na management yake wakatuambia tayari wameshapatiana kandarasi na ni ujenzi tu ianze. So Diamond atakuwa anajenga gorofa na atakuwa msanii wa kwanza nadhani Afrika kujenga tower yake ya kwanza. Sababu tukiangalia kama yule rais wa Marekani ambaye leo atatangazwa rais, yeye ndio ako na ile Trump Tower. So ukiangalia msanii kama Diamond anaelekea upande huo, ni kitu cha kumpa kongole, kitu kizuri sana Makori.
Kweli. Hatua nyingine kubwa. Yaani nimependa sana vile tunasukuma udaku, yani masuala tunajengana, tunapiga hatua kubwa kabisa ndani ya NTV sasa.
Tunapiga hatua kubwa. Lakini kingine labda ningezungumzia ni msanii Dogo Richi. Msanii Dogo Richi anatokea pande za Mombasa. Wiki hii aliachia kazi yake inaitwa Muziki Majanga. Katika hiyo Muziki Majanga, Dogo Richi ameonekana naweza sema kwa lugha ya Kimombo ku diss track. Diss track ni ile unatoa nyimbo unatusi wasanii fulani. Ametusi pale Susumila, amemchongoa Dazlah, amemchongoa Chukuzee, amemchongoa Ali B.
Taleta ubishi.
Lakini mimi pale nina issue na hiyo nyimbo. Nyimbo yenyewe ni nzuri, napenda sana idea, napenda. Lakini ukiangalia pale anamgusia Sudi Boy. Anasema Sudi Boy katika hiyo nyimbo, tetesi zipo kuwa Sudi Boy alimtoa mke wake kafara. Unajua tunaweza chukulia ile swala rahisi, lakini nzito sana.
Kumbe nzito.
Unajua madai ama mtu kukutupia tuhuma kwamba umemtoa mke wako kafara ama umemsacrifice mke wako kwa sababu upate malengo fulani, ni tuhuma nzito sana.
Wallahi bilahi.
So Dogo Rich bwana pale nyimbo nzuri, lakini hiyo issue nadhani nitakuwa namtafuta Sudi Boy atuambie zaidi, na wiki ijayo nitakuja na jibu.
Yaani wiki ijayo sasa ndo hata kumekucha.
Ndio kumekucha, yani nikupate, kwa sababu unajua wakati mwingine ndugu yangu mtu akikutupia madai kwa mfano akwambie mke wako yule aliaga dunia, inadaiwa wewe ulimchukua ndio ukuwe tajiri. Unajua zile ni madai nzito sana na ni za kusikitisha sana, haswa katika wasanii, kwa sababu Dogo Rich anamjua vizuri sana Sudi Boy na kwa wasanii wote wa Mombasa, wasanii wote ambao wa Mombasa ambao wanatazama Udaku Sasa, najua kuna mambo mengi yanaongelewa chini ya maji, tunayajua yote kama Udaku Sasa.
Kweli. Kweli.
Lakini vizuri sana wakati mwingine unapoanza ama unapoimba uwe very sensitive ni topic gani unachukua kama msanii ya kuzungumza.
Kweli.
Yep.
Ile mada ieleweke na iwe
Ile mada ile kama ni diss track, niambie mambo mengine ni kwa sababu kama Susumila amemwambia Susumila, wewe umeimba nyimbo, umeimba miaka mingi sana haujawahi kununua gari.
Kweli.
Unajua hiyo ni kitu unafikiria, unaona yenyewe Susumila ameimba miaka mingi ile inakuwaje? Lakini Susumila tayari ameshajenga nyumba yake, anaishi kwa nyumba yake ule. Yeah. So ni kitu cha kupongezwa na vitu kama hivyo.
Yaani Samir, ningependa niseme asante sana yani.
Shukran sana yani ndugu yangu.
Mungu aridhie yani. Inshallah wiki ijayo iwe kama ya leo na ipite zaidi.
Mimi nimeshukuru sana. It's all a pleasure bana nikiwa Udaku Sasa. Asanteni sana.
Asante sana. Huyo amekuwa ni Samir ambaye kwa kweli shughuli hii anaifahamu kiundani kabisa, habahatishi.
Akigonga anagonga ndipo. NTV Sasa inafika mwisho wake kwa siku ya leo ya Ijumaa. Itarejea hewani siku ya Jumatatu, lakini upande wa spoti, Top Sport itakuwa hewani hiyo kesho, Mungu akiridhia. Niite Shoma Kori, ukipenda niite mwana spoti, kuonana hewani majaliwa.